Anataka kupiganisha watu ati afurahishe Ruto, afurahishe Ruto. Tena yeye ameharibia nyinyi jina. Pesa ya SHA ndiyo ameiba, pesa ya wagonjwa ndiyo ameiba. Yeye anajenga mall pale Kilimani, pale karibu na Air Center, na ingine anajenga Karen. Yeye akikula anasema Wasomali wamekula. Kuna kitu Wasomali wamekula? Yeye akifanya biashara anasema Wasomali wamefanya biashara. He is actually using the Somali community to enrich himself. Na Ruto anamwamini sana. Nilikuwa nikiwa deputy president, tukifanya appointment anasema uliza Duale, analeta tu watu yake. Hakuna mtu ya Mandera alipata any appointment. Mtu ya Wajir hakuna. Even within Garissa, his own family. Nikauliza Ruto, sasa watu wanalalamika, hii mtu ukimpatia nafasi anapatia tu watu yake ya nyumbani. Everybody else has been left behind. And then he is saying he is speaking for the community. Which community? He has really, really oppressed the Somalis. Na kwa sababu Ruto anamwamini, amempatia kila kitu, wengine watu wamebaki nje. So the liberation of the Somali community is coming. Next year, the Somalis are part of this country and they must occupy their rightful place on the national table. And they must get services and they must get security. And IDs is not a privilege, it's a right. They are entitled. Mtu asikuibie ati umepata ID. Is your right. Si ni kama mtu ati kufurahi amefika nyumbani kwake. Ati ujipigie makofi, "Oh, I'm so happy nimefika nyumbani." How? Is your home. Kupata ID is your right. Si ni haki yako? So hiyo ni nini wanashinda hapa Duale akiibia sisi? Hata maplota amechukua nini kila kitu. Anyway, tuachie hapo.